Kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba Urusi imeanza tena luteka kubwa za kijeshi na wanamaji. Urusi imeanza luteka kubwa za kijeshi zinazohusisha sehemu zote za jeshi lake la wanamaji ambazo hazihusiki na mashambulizi yake nchini Ukraini. Hayo ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo. Meli zipatazo 300 zikiwemo nyambizi na zaidi ya maafisa karibia 20,000 watahusika katika zoezi hilo ambavyo wanakuambia yanafanywa katika bahari ya Pasifiki pamoja na Atlantiki pamoja na zile za mataifa ya Balti pamoja na Kaspiani. Wizara hiyo ya ulinzi imesema luteka hizo zitahusisha pia zaidi ya mazoezi 300 ya vita kwa kutumia kwa vitendo, anakuambia halisia silaha za kivita. Wizara ya ulinzi ya Urusi imeongeza kwamba madhumuni makuu ya mazoezi hayo ni kupima vitendo vya kamandi ya jeshi la wanamaji katika ngazi zote na pia utayari wa wafanyakazi wa melini, vitengo vya anga vya jeshi hilo na wanamaji pamoja na vikosi vya pwani. Vikosi kutoka katika vitengo vinne kati ya vitano vya jeshi la wanamaji la Urusi ambavyo ni vile vya Kaskazini, Pasifiki, Baltiki pamoja na Kaspiani Flotilla pamoja vitashiriki kila moja, anakuambia kikifanya mazoezi ya mafunzo katika maeneo yanapoendesha shughuli zake. Vikosi au kikosi cha tano cha Urusi kilichopo katika Bahari Nyeusi kinashiriki katika mashambulizi dhidi ya Ukraini ambapo kimepata hasara kubwa katika zaidi ya miaka miwili ya mapigano. Urusi imesema leo hii kuwa imezima moto katika ghala la mafuta ambalo liliwaka moto kwa saa 48 baada ya shambulizi la drone kutoka Ukraini. Gavana wa Urusi katika eneo la mpaka kati ya Urusi pamoja na Ukraini amethibitisha hilo. Katika ujumbe kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram, gavana huyo ameongeza kuwa matangi matatu ya mafuta yalilengwa na droni hizo za Ukraini saa za mapema siku ya Jumapili, lakini hakuna aliyejeruhiwa. Ukraini imesema iko tayari kutatua masuala ya usafirishaji wa mafuta na Slovakia kuambatana na utaratibu unaofaa katika makubaliano ya ushirikiano na Umoja wa Ulaya. Hayo yameelezwa leo hii na naibu waziri katika nishati wa Ukraini. Katika taarifa, Andraka amesema kuwa upande wa Ukraini uko tayari kusuluhisha uwezekano katika masuala yenye utata katika ngazi za kitaalamu ikiwa upande wa Slovakia utatumia utaratibu husika uliotolewa kwenye makubaliano hayo ya Umoja wa Ulaya ambao Slovakia haujafuata kufikia hadi hivi sasa. Waziri Mkuu wa Slovakia amesema nchi yake itasitisha usambazaji wa dizeli kuelekea Ukraini ikiwa nchi hiyo haitaruhusu usambazaji wa mafuta ya kampuni ya Urusi ya Lukoil kupitia katika eneo hilo. Hayo yanaendelea katika sakata la Ukraine pamoja na Urusi. Twende tukaangalie yanayoendelea kule nchini Syria, ambapo tunaambiwa kwamba nchi kadhaa za Ulaya kurekebisha mahusiano yao pamoja na Syria. Nchi kadhaa za Ulaya zimechukua hatua ya kurekebisha mahusiano na kubadili mkakati wao kuelekea Syria, lakini wengi wanajiuliza ikiwa hatua hiyo itamsaidia rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad. Mapema wiki hii waziri wa mambo ya nje wa Italia, Croatia, Jamhuri ya Czech, Ugiriki, Slovenia pamoja na Slovakia walisema wako tayari kurekebisha mahusiano yao pamoja na rais wa Syria al-Bashar. Katika barua yao ya pamoja, mataifa hayo yalipendekeza kuundwa kwa ofisi ya ujumbe wa Umoja wa Ulaya kwa Syria ambaye atakuwa na jukumu la kusimamia mikakati ya kuanzishwa tena kwa ubalozi wa Syria mjini Beirut na kuteua maeneo salama yapatayo 10 katika sehemu inayodhibitiwa na serikali ya Syria ambako wahamiaji wa Syria ambao waliopo Ulaya wangeweza kurejeshwa na kuhifadhiwa. Ingawa Ujerumani haikuwa ni miongoni mwa waliotia saini, mojawapo ya mahakama kuu nchini humo iliamua wiki hii kwamba kwa ujumla hakuna tena hali ya hatari kwa raia kutokana na mzozo wa muda mrefu nchini humo. Hata hivyo, waangalizi wa haki za kibinadamu, wachambuzi wa siasa na hata maafisa wa Umoja wa Mataifa wote wameafikiana kwamba Syria si nchi salama kwa wakazi wala kwa wakimbizi wanaorejea.
Mjumbe maalum katika Umoja wa Mataifa wa Syria ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wiki hii kuwa Syria bado inasalia katika hali ya migogoro, utata pamoja na migawanyiko, huku kukiwa na makundi kadhaa yenye silaha, magaidi, wanamgambo wa kigeni, na amesisitiza kuwa raia wa Syria wanaendelea kukabiliwa na vitendo vya ghasia pamoja na ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu na hata kulazimika kuyahama makazi yao. Anasema kitendo cha baadhi ya mataifa ya Ulaya kutaka kurekebisha mahusiano yake pamoja na Syria, anasema ni cha hivi karibuni zaidi katika mfululizo wa hatua kama hizo zinazochukuliwa na nchi na taasisi zingine. Ulaya ilivunja uhusiano pamoja na serikali mjini Damascus kutokana na ukandamizaji wake wa kikatili dhidi ya waandamanaji mnamo mwaka wa 2011 ambao ulisababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea. Mwaka wa 2023 Syria ilirejeshwa katika Jumuiya ya Kiarabu inayojumuisha nchi 22 ambazo pia zilikuwa zimeitenga Syria kwa takriban miaka 12. Mwezi huu rais wa nchi hiyo anapanga kukutana na rais wa Uturuki Erdogan ambaye kwa miaka mingi amekuwa akiunga mkono upinzani ambao unaendelea kupambana na majeshi ya serikali ya Syria katika eneo la kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Petilo, mtafiti katika masuala ya Mashariki ya Kati katika Baraza la Usalama pamoja na mahusiano ya kigeni, ameiambia DW kwamba kuanzishwa tena kwa mahusiano kati ya Ulaya pamoja na Syria kutaimarisha uhalali wa Assad kama mtawala katika nchi hiyo na kuaminisha madai yake kwamba Syria ni nchi salama. Hata hivyo, mchambuzi huyo amesema kuwa Rais Assad anasema sio mshindi katika vita hivyo, kwani bado kunashuhudiwa migawanyiko ya kisiasa na kieneo nchini humo, wakati majeshi ya Assad yakidhibiti takriban 60% ya nchi kutokana na usaidizi wa Urusi na Irani. Eneo la kaskazini mashariki mwa nchi hiyo limesalia chini ya udhibiti wa Wakurdi na kaskazini magharibi ikiwa ni ngome ya mwisho ya upinzani wa Syria. Katika nusu ya kwanza ya mwaka wa 2024, mashambulizi ya kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu la IS yameongezeka maradufu nchini Syria. Hata hivyo, hatua hiyo ya Ulaya kurekebisha mahusiano yake pamoja na Syria na kuteua maeneo salama yatakaporejeshwa, wanasema kwamba wahamiaji kutamaanisha pia kusitishwa kwa vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Syria ambavyo kwa miaka mingi vimekuwa vikizorotesha hali ya uchumi. Kulingana na ripoti ya hivi punde ya ufuatiliaji wa uchumi wa Syria iliyotolewa katika Benki ya Dunia, wanasema upungufu wa ufadhili na ufikiaji mdogo wa usaidizi wa kibinadamu umedhoofisha pakubwa uwezo wa kaya nchini Syria kukidhi mahitaji yao ya misingi, hasa katika wakati huu wakishuhudia mifumuko ya bei katika nchi hiyo.